Tukisalia eneo hilo ni kwamba kiongozi wa wengi katika bunge la seneti Kithure Kindiki amedokeza kuwa bunge la seneti litafanyia sheria mabadiliko ili kuhakikisha kwamba asilimia 60 ya fedha zilizotengewa maeneo ya kaunti zinatumika kwa maendeleo na asilimia 40 kwa gharama za usafiri. Matamshi haya yamejiri kufuatia mjadala ambao umekuwepo ambao unapelekea magavana kulaumiwa kwa matumizi mabaya ya fedha za kaunti. Magavana pia wameahidi kutumia vyema fedha za kaunti ili kuinua uchumi wa kaunti husika pamoja na kuleta maendeleo.
We are going to support the bill that is in Senate. There is a bill in Senate to give counties 30% for recurrent and 70% for development. So as the National Assembly, we will support that bill because we want Kenyans in the counties to develop.
Ni lazima pesa na rasilimali ambazo zinaletwa kupitia ugatuzi zifanye kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi.
Tunataka to make it very clear that if we don't protect devolution by standing firm, I have told my governor there, my friends, saa zingine tutakanyaga miguu yenu kidogo kwa mambo ya devolution, but it's the only way we are going to change our country, because hatukusema ati ni pesa mashinani, tulitaka kusema ni maendeleo mashinani, kwa sababu pesa mashinani inaweza kuja na kwenda mfuko ya mtu, lakini maendeleo mashinani ndio ile itabadilisha maisha ya hao wananchi wetu.
Sisi kama magavana tumejitolea kufanya kazi. Pesa ya maendeleo imeanza kuja hivi juzi, na tutafanya ile tuwezavyo kuona kwamba maendeleo inapatikana kule mashinani. Sidhani kuna gavana yeyote ambaye hataki maendeleo kwake, kwa sababu utakuwa judged kwa ile kazi ambayo umefanya. Kwa hivyo nataka kuhakikisha kwamba sisi tutafanya kazi, na kuanzia mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kutenda, sio kusema mambo matupu.